Lake asema wamezaliwa katika familia baba Muislamu mama Mkristo. Katika urithi watarithiana vipi? Mwanzo sikuwa nyinyi watoto wao, nyinyi watoto wa mama tu. Kwa sababu gani? Hakuna ndoa baina Muislamu na Mkristo, na tusitezane shere nena hawa si ni ahli kitabi. Ndugu zangu, hawa wengi wa siku hizi, wengine hata si ahli kitabi tu, wengine ni ilmani, yani ni wale watu hawamkubali kamwe Mungu, hata Mungu kumkubali. Pili, ahli kitabi ni kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana, nayo kilima gani? Alla na'buda. Je, hao ahlul kitabi humwabudu Mungu tu? Wao hunena Yesu ni nani? Maryam ni nani? Hao si ahlul kitabi, hao ni ahli Facebook. Sendekeza watu matamaniwa waendeme matamaniwa kwamba lakini hawa ni ahlul kitabi. Si ahlul kitabi. Ahlul kitabi hawezi kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Ahlul kitabi hawezi kusema Maryam ni ahlul kitabi. Yeye lile imani tulionayo sisi na wao waamini hiyo hiyo ya kuwa Isa ni ruhullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhan minhu, ni kalima alqaha ila Maryam. Lakini hawa sasa urongo, wao wasema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna na Roho, ndio si ahli kitabi.
Je, kwa mfano kubadilika watoto mama kwa vile vile Waislamu wote.
Kama ni Waislamu wote
Watoto wamebadilika sasa wengine. Wengine wamebadilika watoto, family wamebadilika, wengine Wakristo, wengine Waislamu, lakini baba na mama Waislamu kama kawaida.
Watoto wakatoka katika Uislamu.
Baadhi wamebadilika.
Yoyote atakaye kutoka katika Uislamu, tumesema asokuwa Muislamu hawezi kumrithi nani? Muislamu. Asokuwa Muislamu hawezi kumrithi nani? Muislamu. Hakuna njia ya kupata mirathi.
Watakuwa hawana haki.
Hawana haki, wamekataa wao wenyewe haki kwa sababu wametoka kwenye dini. Naam.
Haya, swali.